Wanasema safari ya Ikulu imeanza. Halima Mdee atoboa siri ya ushindi. Profesa Lipumba asema wawania urais CCM mafisadi. Mbatia naye anasema hatung'oki Ukawa, aonya wachochezi. Ndio habari kuu hapa katika gazeti hili la Tanzania Daima kwa siku ya leo. Mengine yaliyopo katika gazeti hilo ni pamoja na simanzi vilio kuagwa kwa Kamukara na Yanga yavuta kipa Stars, Mgana Ngoma watua. Kingunge anasema hatutakubali Lowassa akatwe CCM, na msafara wa Kinana wapigwa mawe. Katika ukurasa wa pili na watatu, habari kuu hapa ni Ukawa wasema safari ya Ikulu imeanza, na Halima Mdee watakavyoingia Ikulu. Halima Mdee ataja watakavyoingia Ikulu. Katika habari picha, naibu katibu mkuu wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Zanzibar Salum Mwalimu akimkabidhi cheti mmoja wa wanachama wa Chadema wanafunzi wa chuo kikuu cha Stella Maris Kayaga Salma wakati wa mahafali ya wanachama wanafunzi yaliyofanyika mjini Mtwara jana. Katika ukurasa wa tatu, NCCR nayo yang'ang'ania na Mwalimu anasema gesi itawaingizia umasikini. Tunaingia katika ukurasa wa nne ambapo Chadema yawashukia baraza la wawakilishi na JK awafunda magereza, mgombea wa udiwani ahidi makubwa Ukonga. Katika ukurasa wa tano, Kingunge asema hatutakubali. Msafara wa Kinana wapigwa mawe jijini Mwanza. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima ambapo ni habari za michezo. Yanga kamili gado ndio habari kuu katika ukurasa huu. Yavuta kipa wa Stars, Mgana Ngoma watua, na yatoka sare na SC Villa, Msuva akosa penalty. TP Mazembe yawalika Al Hilal. Tunachana na Tanzania Daima na sasa tuna gazeti la Nipashe ambapo habari kuu ni Kingunge ipasha CCM, atahadharisha uteuzi wagombea urais CCM, si mchezo wa kuchezwa na kila mtu. Lowassa awaitikisa Dar es Salaam na kusema nikiteuliwa nitaunda serikali rafiki kwa maskini na matajiri. Askofu Mokiwa asema wananchi wanamjua rais wamtakaye. Na katika ukurasa huo huo pia kuna matumizi mabaya ya fedha, udhamini yatishia uhai wa chama, na ufisadi wa kutupwa waibuka Hanang. Katika ukurasa wa pili, Makinda akiaga mwili wa Max ndiyo habari picha tunaiona katika ukurasa huo. Na katika habari nyingine ni kwamba Balozi Amina anasema matumizi mabaya ya fedha udhamini yatishia uhai wa chama. Watuhumiwa dawa za kulevya watumia taulo kuzisafirisha, au watuhumiwa dawa za kulevya watumia taulo kuzisafirisha. Huloweka taulo kwenye maji kisha kulikamua. Wastaafu PSPF sasa kulipwa kila mwezi. Na katika ukurasa wa tatu, watatu wafariki katika pambano, wawili wasadikika Al-Shabaab. Lipumba akumbushia mapanki Mwanza, na TFDA yakamata madebe 100 ya tende feki. Profesa Mwandosya akanusha tuhuma za Zitto dhidi yake. Na katika habari picha ni kuhusiana na futari. Ukurasa wa nne, Kingunge ipasha CCM, Askofu Mokiwa ni habari pia tumeshaiona katika ukurasa wa kwanza, na ufisadi wa kutupwa vile vile tumeiona katika ukurasa wa kwanza. Katika ukurasa wa tano, Mwakyembe, wagombea ambao ni sehemu ya serikali wasitoe ahadi. NCCR Mageuzi, hatutajitoa Ukawa kwa kigezo cha majimbo. CCM Kijichi wavurugana. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe nikiwa ni habari za michezo. Faiza anasema Sugu amedanganya bunge matunzo. Pluijm aaminia wazawa Yanga. Tukiachana na gazeti la Nipashe tunapata gazeti la Mwananchi ambapo Kingunge anusa mchezo mchafu mbio za urais CCM. Bunge linapochemka ndiyo raha yetu, anasema Tundu Lissu. Na 11 wanusurika ajali ya ndege Pemba. JK asema nikisamehe wafungwa wanaongezeka 3,000.
Magaidi watikisa tena Moro. Katika ukurasa wa pili ndio hiyo tuliyoona katika ukurasa wa kwanza, JK asema nikisamehe wafungwa wanaongezeka 3,000. Kada achukua fomu atembea hadi stendi. Na katika ukurasa wa tatu, mwenyekiti wa NCCR James Mbatia atetea ndoa ya Ukawa, mtoto wa waziri mbaroni kwa madai ya mauaji. Na magaidi watikisa tena Morogoro, watano wakamatwa uporaji NMB Mkuranga. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi, ikiwa ni habari za michezo, na hapa habari kuu ni silaha mpya za tua Yanga, na kuna habari picha inamwonyesha mshambuliaji wa Yanga Deus Kaseke akiwania mpira na beki wa SC Villa ya Uganda Mugabi Jonathan kwenye mchezo wa kirafiki uliofanyika kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam hapo jana. Nachukua gazeti la Habari Leo. Habari kuu, washukiwa ugaidi wanaswa Morogoro, wakutwa na mifuko yenye majambia na bunduki, watokea Bagamoyo na kuzungukia mkoani Tanga. Polisi akamata 6, wengine 44 watorokea msituni. Jaji Ramadhani asema nitapiga kinanda hadi hata nikiwa rais. Asema ni kazi aliyoifanya kwa zaidi ya miaka 30. Tukiingia katika ukurasa wa pili, washukiwa tumeshaiona ukurasa wa kwanza, na Jaji Ramadhani vile vile tumeiona katika ukurasa wa kwanza. Mbatia, NCCR Mageuzi haitajiondoa Ukawa, na Kikwete amwaga mbunge Max. Mamia wamwaga mhariri Kamukara. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, ikiwa ni Yanga Sports Club Villa hakuna mbabe, mabondia wa taifa wazuiwa mazoezini, na timu ya taifa ya uzito kuchaguliwa Zanzibar. Simba ya mjaribu nyota wa South. Kiachana na gazeti hili la Habari Leo, ndio sasa tunamalizia uchambuzi na gazeti la Zanzibar Leo. Wananchi watoa ya moyoni, walaumu upinzani kukengeuka GNU na wameutia dosari mfumo huo. Mengine katika ukurasa huo ni pamoja na serikali ya jidhatiti kuimarisha ulinzi, uhamiaji kudhibiti bandari bubu. Mwakyembe asema utitiri wa wagombea kupea demokrasia. Katika ukurasa wa pili ni habari tulizoziona katika ukurasa wa kwanza, ila habari zaidi hapa ni kwamba Mwakyembe asema utitiri wa wagombea kupea demokrasia. Katika ukurasa wa tatu, Commission ya haki za binadamu ya ilaumu Misri na ubaguzi tishio zaidi ya ugaidi Marekani. Vile vile kuna habari kuu kwamba ndoa za jinsia moja ruksa Marekani kote, na msikiti wa Shia washambuliwa Kuwait. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho ambapo Yanga yaifanyia hujuma KMKM, yaopoa kipa aliyeitwa Stars, na Bushiri ataja wabaya wa Stars, Mkude anza majaribio Bidvest Johannesburg. Na ni hayo tu tuliyoweza kuwachambulia katika magazeti yetu asubuhi ya leo. Baada ya muda usio mrefu tutaweza kujiunga naye Barwan Muhuza na mgeni wetu ambaye ni Mheshimiwa Haji Omar Heri, waziri wa nchi afisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, watakapojadili mada ambayo ni kufungwa kwa baraza la wawakilishi bila ya kuwepo kwa wawakilishi wa CUF pamoja na makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad. Hii ina maana gani tunapoelekea uchaguzi ujao?